Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nilipopewa maiki hii niliambiwa uwanja ni wako, sijaambiwa na dakika ngapi. Watoto, mnakumbuka mwaka jana nilisema nitazungumza masaa mangapi?
10.
Sheikh Kisiwa ameniongezea. Msalieni Mtume, msalieni Mtume. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Pia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba yeye ni kiigizo kwetu sisi. Kwa hivyo, kwa kuwa ni kiigizo, sisi lazima tuwe watu ambao tunataka kumfuata Mtume kwa vitendo. Nakumbuka mwaka jana tulizungumza mengi sana, na katika nukta ambayo tuliyozungumzia ni kwamba tuna matatizo katika mji wetu wa Arusha au mkoa wetu mzima wa Arusha, tatizo la damu. Lakini kazi yetu ni kuja kuzungumza, na tukishazungumza mazungumzo yote yanaondoka vile vile bila kuwa na kufanywa kazi. Mwaka jana tulisema kwamba tunaomba watu wajitokeze ili waweze kupimwa damu, na mkiwa tayari tuiteni sisi tuje na madaktari tuje kuwapima hapa, lakini ikawa haijafanyiwa kazi hiyo. Naomba sana tena kwa uongozi wa mji wa Namanga tushirikiane tuweze kufanya vitu ambavyo vinahitajika, kwa sababu ndugu zetu wanapoteza maisha yao kwa kukosa damu. Wazee wangu watukufu na ndugu zangu watukufu, leo ni siku tukufu sana, ni siku ambayo tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saleni Mtume. Basi tuchukue fursa hii ya leo ya kuizungumzia mazazi yake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni bu'iztu liutammimu makarimul akhlaq, amekuja na tabia njema. Kwa hivyo tabia yake iliyokuwa nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ndo maana akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hivyo tuchukue fursa hii ya kufanya kwa vitendo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja ni kiigizo kwetu sisi. Sisi tufanye nini? Sisi tuangalie mustakbali wa sasa hivi. Ndugu zangu, jana nilikuwa nasikiliza katika taarifa ya habari kwamba Tanzania tumekuwa karibu watu 1,400,000 wameangamia katika ukimwi. Na kama kweli sisi tulikuwa tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo wasingefika watu wenye tabia kama hiyo au ugonjwa kama huo uliofika idadi kubwa namna hiyo, kwa sababu tumekosa ile tabia ya kumfuata Mtume, ndio tumefikisha idadi hiyo. Sasa tuangalie tatizo liko wapi. Katika kumsikiliza taarifa, walikuwa wanasema kwamba kina mama wamezidi kuwa na hizo virusi vya ukimwi. Kwa sababu gani? Watu wanaficha ile kuto kupimwa damu yao kujua kwamba yeye ana ugonjwa gani, na kama anayo ugonjwa hiyo ili asimpatie mwenzake, wanaficha. Katika kustarehesha nafsi yake mtu anamchukua msichana mdogo, anamfanyia vitendo vya ovyo, na halafu mtoto anaharibikiwa. Inakuwa tatizo ni kwamba wasichana wadogo wadogo wameharibikiwa, na watu ambao waliokuwa na umri mkubwa wanakuwa wamejistarehesha kutaka raha ya dunia, lakini wameangamiza kina mama. Ndugu zangu, Lazima tuangalie kwamba kufanya vitendo vya aibu na vitendo chafu ni vita ambavyo vinatakiwa mashehe, walimu lazima waizungumze katika misikiti na kukemea kitu kama hicho. Hali imekuwa mbaya sana, 1,400,000 ambao wamepata uambukizaji katika hiyo ukimwi. Ndugu zangu, dunia imebadilika sasa hivi. Kina mama tunawaambia wavae hijabu. Hijabu ya sasa hivi, tembeeni, kuna hijabu wanaivaa ambayo inamemeremeta, yanashonwa kitofauti kabisa, yanavutia, hata mtu kama hataki kumwangalia atamwangalia. Sasa hii ni hijabu. Ilikuwa tunavaa hijabu, wasichana wetu, mama zetu, dada zetu walikuwa wanavaa hijabu simple, hata ukimwona mara moja hutopenda tena kumwangalia mara ya pili. Lakini leo wakina mama, dada zangu, mtanisamehe, kila mmoja anachukua hiyo nini, hiyo hijabu ya design, kutaka kujionesha au kujitembeza au kujifurahisha, haifahamiki. Kwa kweli tunapoambiwa kwamba sisi lazima tujiheshimu na tuheshimike, kama nilivyosema mwaka jana kwamba kina mama ni kama almasi, inabidi kuiweka katika sanduku vizuri sana, unahifadhi. Lakini leo tumekuwa almasi hii tumeiacha wazi na inaharibikia, inaharibika kwa kuingia vumbi, matope na mambo mengineyo. Naomba sana tuchukue fursa hii ya siku kama hii tukufu ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tufate yale matendo waliokuwa wanayofanya wao. Tulikuwa tumesikiliza hapa hadithi nyingi sana kwa mashehe na tumemsikia mheshimiwa mgeni rasmi kwamba ametoa fursa hizi, fursa kama kupata uwanja kwa ajili ya kutengeneza shule. Mimi nawaambia viongozi wasicheleweshe. Sensa tutafanya na tutaendelea kusikiliza amri ya shekhe wetu Mufti kwamba lazima tujue tuko watu wangapi, lakini hii kiwanja tukisema tungoje au tukae itakwenda. Wahusika wa kijiji hiki cha Longido waende haraka kwa mkurugenzi wakapate kiwanja, tena wasichukue ndogo, wachukue kubwa, ili waweze kutengeneza shule, hospitali, nasari mpaka university. Sisi tukienda kuomba tunaomba nini miguu 50 kwa 100, tunajenga msikiti na madrasa, imeisha hadithi. Tunakuwa na shida, hatuna hata mahala pa kuparking, hatuwezi kutengeneza nasari, hatuwezi kutengeneza shule. Kwa hivyo ningewaomba sana viongozi wa Longido, baada ya kusikia taarifa hii nimefurahi sana, nimekaa hapa nasikiliza tu. Kwa kweli nilitaka niondoke kwa sababu mashehe zangu wengi wameshaongea, mimi nilikuwa sina haja kuongea, lakini niliposikia kwamba bwana subiri kidogo utatoa salamu, na nilipomsikia mgeni rasmi alipozungumza jambo hili nimefurahi sana. Kwa hivyo naomba uongozi wa hapa na waumini wa hapa mshikamane, mkubaliane kwamba lazima muipate hiyo kiwanja na muweze kufanya kazi hiyo ya kuitengeneza shule. Bila elimu hatutaweza kuendelea. Tumesikiliza mawaidha, lakini muhimu wake ni kwamba tuitendee kazi. Leo nimekaa na shekhe wangu hapa, nazungumza naye, nateta naye kidogo mazungumzo ya maendeleo. Maendeleo yako chini sana katika elimu ya dini. Sababu gani? Watu wameshughulika na dunia, wameshughulika na dunia, wameshughulika na mambo ya secular education, religious wanaiwacha. Dini wameiwacha. Kwa sababu gani? Walimu wanaosomesha katika madrasa wako katika hali duni, hawawezi kupata hata mshahara yao kwa mwezi. Wakati wanapompeleka shule kule, wanampa pocket money, wanampa usafiri, wanampa msaada wa kila aina, lakini kwa ajili ya madrasa watoto wetu wanakuwa hawapati msaada huo kutoka wazazi. Naomba sana wazazi, wahimizeni watoto wenu kwenda katika madrasa wasome, bila kujua dini, bila kufahamu dini na bila kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatutoweza kwenda mbele, tutapoteza na tuta